Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine. Imekuwa siku nzuri kwa sababu karibia kila siku tunakutana hapa tukijifunza vitu vingi sana toka kwa watu mbalimbali, watumishi mbalimbali, ambako kupitia wao tunajifunza neno la Mungu, lakini tunapata kujua pia siri za shetani, kwa sababu tunazijua siri hizi kwa watu waliowahi kuhudumu kwa shetani. Kwa hiyo tunapata kufahamu vitu vingi sana. Nikukaribisha sana. Leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye maisha yake ya nyuma kabla ya kukutana na Yesu, kama ambavyo unajua Yesu anawatoaga watu mbali, yeye pia alipita kwenye mambo ya giza huko kwa kiwango cha juu kabisa, uganga, ushirikina, alifanyaga hivyo. Kwa hiyo nikukaribishe sana tuweze kufahamu neno la Mungu, nguvu ya Yesu inavyookoa watu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Za uzima, salama kabisa.
Salama tu safi sana, asante sana.
Tumefurahi kufika hapa na nimefurahi pia kuonana na wewe.
Amina sana mtumishi.
Kwa majina unafahamika nani?
Mimi kwa majina nafahamika Onesimo Lutema Masanja, hilo ni jina la kitumishi.
Ndio. Sawa.
Baadaye sasa nikiwa kijana mdogo nilikuwa na jina la kimila
Jina la kimila. Okay.
ambalo niliitwa kabla ya kuzaliwa,
Kabla hujazaliwa.
kabla sijazaliwa.
Kwa hiyo walijua kuzaliwa kwako kuna atakuja na jina ni hili.
Maana mama kizazi chake kiligoma alipokuwa amezaa watoto wanne, alafu kikagoma kizazi.
Ndio. Ndio.
Baadaye mama akaenda kupigiwa ramli na mganga, kaambiwa utazaa mtoto wa kiume ambaye atakuwa mganga.
Okay.
Basi nikaja nikazaliwa na jina lile lilitajwa kabla ya kuzaliwa, nikaitwa jina langu Chila.
Chila.
Chila ni jina la kiganga.
Okay.
Basi baadaye mama akabeba mimba nikazaliwa. Nilipozaliwa ndio nikaitwa jina hilo, kiwa najua mama mimi ni mganga.
Okay.
Baadaye mama, baada ya miaka miwili mama akaanza uganga naye akaanza uganga ikiwa na miaka miwili.
Mama alianza uganga.
Basi mama ameendelea uganga mpaka nikafikia kama miaka 8. Baadaye nikaugua nikiwa na miaka 8, nikapelekwa tena kwa mganga, maana mama alijaribu kunitibu akashindwa, nikapelekwa tena kwa mganga.
Ndio.
Nilikaa kama mwaka mmoja kule kwa mganga.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo, tumbo tu peke yake mbua.
Ni tumbo tu peke yake.
Basi nilikaa kama mwaka mmoja.
Ndio.
Baadaye mama akanitoa kule na baba. Basi sehemu ambapo tulikuwa ambao tulikuwa tunaishi, ikabidi mama, kwa sababu alikuwa ni mganga, kwenda kule ikawa kimegoma, ambapo wanaita kwamba umefungiwa, usiende kule.
Ndio.
Ikabidi mama apagawe mapepo, aendelee sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio tukaenda kuishi sehemu nyingine kiwa mwaka 72.
Sawa.
Tumeishi huko akiendelea na uganga mama, na mimi nikiwa kijana.
Ndio.
Basi ilifikia wakati na mimi nikaanza kujifunza uganga kabla sijaanza shule. Nimeanza shule nikiwa na miaka 13, nikiwa ninajifunza uganga. Nimeendelea nikiwa mganga huku nasoma shule, na mama akiendelea kupiga ramli. Basi nikakuwa na maisha hayo ya kiganga,
Ndio.
kwa sababu shetani aliniandaa. Maana shetani huandaa mganga kama Mungu anavyoandaa watumishi wa Mungu.
Sawa. Jamani.
Watumishi wa Mungu huandaliwa na Mungu na shetani huandaa. Basi ilifikia wakati nikaendelea kuwa mganga nikiwa ninasoma. Baadaye tukaingia katika kucheza mangoma nikiwa mganga. Basi yale mangoma tukiwa tunacheza, Tunafanya mambo ya kiganga. Lakini kuna jambo moja ambalo uganga ule ambao tulikuwa tunafanya uganga wa kucheza ngoma na uganga wa nyumbani wa kutibu watu wanapokuwa wamekuja na kuwapigia ramli. Mama akiwapigia ramli na mimi nikiwa niwapigia ramli. Nimaliza shule, kaendelea hivyo. Kaendelea hivyo, maisha yangu yakawa ni hivyo.
Okay.
Ya kupiga ramli pamoja na uganga shirikina wa kila aina. Basi imefikia wakati mama akawa amekuwa mkubwa. Yaani uganga sasa ndio ukanielekea mimi.
Okay.
Ili nikabidhiwe kabisa niwe wangu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Lakini kuzaliwa kwangu, kwa sababu nimezaliwa kwa kuandaliwa na shetani uganga, ikaonekana uganga uko aina tatu. Uganga ambao ni ukiwa aina tatu, mimi nikiwa nimezaliwa nao, ambao ukawa na masharti magumu.
Masharti kwako au kwa nani?
Kwangu.
Yeah.
Lazima uwe na masharti magumu, kwa sababu ukiwa umezaliwa na uganga aina tatu lazima masharti yake ni magumu.
Ulipewa masharti gani?
Masharti niliyopewa, nilipoendelea kuwa na uganga ikafikia wakati wa kupewa masharti kumtoa mama yangu kafara.
Nani alikupa masharti?
Yule ni mganga ambaye alikuwa lazima, ukiwa mganga lazima uwe na baba yako wa kukurekebishia.
Mwalimu wako, mkubwa wa kazi.
Mwalimu Mkubwa wa kazi, ambao yeye atakuambia toa kafara. Ina maana mtoe au mama yako kabla ajafa.
Okay.
Maana ukimtoa tayari anakutengenezea.
Ndio.
Kwa sababu masharti yake, kwa sababu nilizaliwa na aina tatu ya uganga.
Ulizaliwa na aina tatu.
Aina tatu ya uganga.
Aina zipi?
Aina ya kwanza ni ya kupiga ramli kupitia mnyaa.
Mnyaa ule mti unaotoa kama maziwa fulani.
Unautoa, alafu huo huo unautemea mate, anaongea mambo ambayo ana shida nayo, unakuja kumwambia, alafu shida zake tayari unamtengenezea. Uganga aina ya pili ni kukata kuku. Wale kuku nakata, alafu unapiga ramli kupitia kuku unayemkata, unamuelezea shida zake Kupitia kuku.
Kupitia kuku. Kivipi yani?
Yani unamkata katikati, alafu unampanua. Yani kuna sehemu ambazo zinaishilia kwamba hapa ukiona hivi ina maana shida ni hii, ukiona hivi shida ni hii. Kwa hiyo unaendelea kufanya hivyo.
Kwa mfano yule kuku ukimchana, ukimweka hivi, manake unatoa kwanza vitu vya ndani au vinakuwa hivyo hivyo?
Vitu vya ndani sio kuzitoa.
Vinakuwa hivyo hivyo?
Vinakuwemo.
Sasa pale uganga unaenda kuangalia kwenye utumbo wake, kwenye ini lake au kwenye nini? Au unaangalia sasa hiki kiko sawa?
Yani pande pote. Unaweza ukaangalia, unaangalia pande pote. Au kwenye mabawa uangalie pamoja na tumboni. Ukiangalia tumboni, inawezekana kwenye utumbo ukaona vipo tatizo. Kama kwenye utumbo uko tatizo tayari na yule mtu yuko hivyo hivyo. Ina maana kama alikula dawa chafu, utaona kwenye utumbo utakuwa umeleta hali nyingine au weusi fulani umejikunja. Kwa hiyo alafu unaangalia kwenye bandama. Kwenye bandama nayo kuna sehemu inaweza ikawa imechongeka au imekata sehemu fulani. Yaani kuna shule fulani ambayo utakuwa umeelewa, kwa sababu hizo ni pepo za utambuzi zinakufundisha.
Aha. Sawa.
Alafu zinapokufundisha zile pepo za utambuzi utakuwa unajua hii ni kitu fulani, hapa imefanya hiki, kwa hiyo unamuelezea.
Maana zile pepo. Halafu pili yake unaweza huyo kuku usimkate, unamtikisa.
Yeah. Mm.
Ukimtikisa yule kuku, alishamtemea mate yeye, akaongea mashida zake. Unamtikisa yule kuku, unamtikisa, halafu unamuelezea shida zake.
Mm.
Tayari huyo kuku ukimuelezea huyo kuku unamwachia.
Ah.
Tayari unamtengeneza shida zake.
Kwa mfano yule kuku ambaye ushamchana katikati, umemweka hivi. Kwa mfano umeangalia pale kwenye utumbo ule wa kuku, labda umejikunja. Ukiona pale unajua kiashiria huyu shida yake iko sehemu fulani. Inakuwa ni hivyo. Sawa. Na ukiangalia labda kwenye ini kuna kitu fulani kwenye kuku inamaanisha. Na huku ile inakuwa vile vile.
Inakuwa vile vile.
Ah, sawa. Sasa huyu kuku anakuja hapa akiwa mzima au sio mzima?
Anakuja ni mzima.
Ni mzima.
Alafu wewe ndio unamkata.
Ah, sawa.
Unamkata kama wewe unatumia kuna ka kisu fulani kwa Kisukuma wanaita
Mm.
luguha.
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 Ni kisu iko.
Kale kanatengenezwa kama kitu fulani kinaitwa kama mkuki, lakini kadogo tu.
Sawa sawa sawa.
Kadogo tu kanatengenezwa kama mkuki. Kale ndio unakatia.
Ah.
Usikatie kisu chochote, ni kale kale.
Sawa.
Kwa sababu kametengenezwa special kwa kazi hiyo.
Sawa. Swali langu ni kwamba vile vitu kuharibika ndani ya kuku vimeharibika tangu kuku akiwa anakuja, ametolewa huko alikonunuliwa, au akifika pale kuna dawa ambazo anapewa, alafu zile dawa ndo zitafanya mtu hivyo vitu vyake tumboni viharibike, ambavyo vitakuwa vinaashiria huyu mtu ni mgonjwa.
Hamna, sio dawa.
Mm.
Yeye mgonjwa akimtemea mate yule kuku, halafu anazungumza shida zake, tayari
Mm.
ule utumbo unaanza kuharibika kama alivyoharibika yeye mle ndani.
Mm.
Hata kama miguu inavimba, tayari ile miguu na yule kuku ataonyesha sura ile ile.
Mm.
Ataonyesha sura ile ile. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliyetemea, aliye mgonjwa, ndio na kuku yule yule utakapomkata tayari utaona hali ile ile kama alivyo yeye.
Yeah. Ah, na kuna maelekezo ya ni kuku aina fulani ndo anahitajika au ni yoyote unamwambia tu leta yoyote.
Ni kuku yoyote ambaye ni mdogo.
Ah, sawa.
Ni mdogo. Kifaranga.
Okay, sawa. Akishamtemea mate, hivyo viungo vya ndani vya kuku kuharibika, nini kinafanya hivyo viungo viharibike?
Kinafanya kwa sababu ya mate yake.
Mm.
Anapotemea yale mate yake tayari kinafanya aharibike kama alivyoharibika yeye.
Mm. Ah, lakini hapo kuna nguvu nyingine isiyoonekana
Kuna nguvu nyingine ambayo isiyoonekana.
ambayo inakuwa ni ya mganga.
Ya mganga pamoja na ya kwake.
Eh. Ah, sawa.
Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukawa umelala.
Huo mm. Mm.
Unapokuwa umelala usiku wake au unapoamka, wa kupigiwa ramli wamekuja kwa ajili ya shida zao, lakini ikaonekana pepo zinaweza zikakuzuia kwamba usifanye hiyo kazi mpaka kuna mtu mmoja aje ndiyo uanze kumwanzia yule.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo yule mtu atakapofika tayari yule yule unamuita, unamwambia umenicheleweshea kwa sababu shida yako iko hivi na hivi.
Mm. Ndio, ndio.
Ndiyo anafungua mlango wa kufanya kazi siku ile.
Sawa. Huo ulikuwa ni uganga wa pili. Wa kwanza ulikuwa mnyaa, wa pili kuku, ulikuwa unaelezea watatu. Ni nini watatu?
Watatu ni majini, yani pepo ambayo zinaitwa majini.
Mm.
Yale makundi ambayo wanaita majini, ina maana pepo ambalo linafanya kazi kwa njia ya kitaalamu.
Mm.
Ambao ni pepo la utambuzi lenyewe ambao linashikilia yote. Kwa hiyo lile ukitaka kupiga ramli halitumii pesa yoyote.
Mm.
Ina maana siku ile utakuwa unapiga ramli kwa bure.
Mm. Mm.
Kwa mtu yoyote unapiga ramli. Hata ukikutana njiani lazima umwambie kama ana shida, unamwambia wewe shida yako ni hii na hii na hii, njiani tu.
Mm.
Lenyewe ni hivyo.
Mm.
Lazima uvae nguo nyeupe.
Wewe au Aha.
Mimi wewe ambaye ni mganga uvae, ukae nazo ambazo ni sheria za kisafi, ambao ni pepo ambazo zinaitwa majini. Yale majini ndiyo yanayoshikilia pale.
Kwa hiyo kufanya kazi kwa makundi matatu haiwezekani kwa wakati mmoja.
Kiki baada ya hiki.
Kwa hiyo makundi yale ni matatu. Kundi linalopiga mnyaa kwa kutumia mnyaa ni kundi. Kundi ambalo linatumia kukata kuku ni kundi. Alafu kundi la majini nalo ni kundi. Kwa Kisukuma wanaita lile kundi la kwanza ni majini. Au tuseme majini. Kwa Kisukuma kabisa majini wanaita majini.
Okay, sawa.
Kwa Kisukuma tena kundi jingine wanaita masamba.
Masamva.
Ile ni kundi ambalo linatumia kupiga lamuli za kiminyaa, ambao ni pepo la utambuzi ambalo linatumia minyaa. Sasa lile ni kundi. Sasa lile kundi la majini ni la kutumia kitaalamu. Lenyewe halishiki kitu chochote, natumia zile dawa tu kuchoma basi.
Basi peke yake.
Basi peke yake.
Umezungumza wakati wa
Lakini kundi la tatu ambalo nimezungumza la kukata kuku, nalo ni kundi ambalo linakuendesha lenyewe, nao linataka liende katika kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa wakati mmoja makundi matatu kufanya wakati mmoja hayawezi. Lazima jini linahitaji damu. Ili haya majini ya kinywa damu tayari yanatulia yale makundi, yanatulia kwanza, ili haya makundi mawili yafanye kazi kwanza.
Okay.
Yakifanya kazi kwanza, baadaye siku za mbele yanatulia haya makundi mawili. Hili ni kundi sasa la majini ndio linaanza kazi.
Okay.
Likianza kazi kundi lile tayari linaanza kukuelekeza watu kwenda kupata dhahabu, almasi, menyewe ndio anafanya hivyo.
Kuna watu walikuwa wanapata dhahabu.
Wanapata dhahabu na almasi. Ila kwanza ulishatoa kafara mama yako.
Okay.
Na ukiendelea kutoa kafara
Okay, sawa. Sasa kabla hatujafikia kwenye kafara hapo, kwa mfano kwa upande wa una makundi ulikuwa na makundi matatu unayofanya nayo kazi, mapepo ya aina makundi matatu.
matatu. Matatu.
Hili la majini lilikuwa lina masharti kwamba lazima uvae nguo nini?
Lina masharti nyeupe,
Na kwa nini ilikuwa uvae nguo? Kwanza masharti yake ilikuwa ni nguo nyeupe tu.
nyeupe tu yenyewe.
Kwa nini yalikuwa yanataka uvae nguo nyeupe?
Menyewe unajua yanapokuwa umezaliwa na makundi hayo, sio kwamba yalikuja tu. Mbali ukoo wa kwako alikuwepo mtu ambaye aliyanunua akayaleta. Sasa yule aliyeyanunua ndugu yako wa zamani ndio naangalia sasa ni mtu gani ambaye atazaliwa, tutakaa pale tutatulia, ndio utakapozaliwa ndio anakuja.
Okay.
Yanapokuja tayari alivyokuwa ameyanunua, aliyanunua akiwa anavaa nguo hizo hizo.
Okay.
Sasa na wewe sasa yakija kwako lazima ufuate masharti ya yule aliyeyaleta ndugu yako.
Sawa. Haya makundi mawili, haya makundi mengine mawili ya kuku pamoja na mnyaa, yenyewe yalikuwa na masharti yote.
Amnya na masharti yoyote.
Wala kuku.
Wala kuku masharti yoyote. Ni kitu kimoja. Unajua uganga, tunapozungumza uganga aina tatu, una upana. Ndiyo maana mimi nina miaka 59, lakini nilioona ni watatu ambao wanao uganga aina hizi.
Tatu.
Lauda na mimi sasa nikiwa wanne, ambao maeneo niliyotembelea mimi niliona wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa sababu uganga ule aina tatu ni vigumu kuzaliwa hivyo. Wengine anaweza kazaliwa na uganga aina mbili, mwingine anaweza kazaliwa uganga wa aina moja, mwingine hana uganga, ikina utafuta uganga, anakwenda kutafuta uganga lakini si mganga.
Sawa.
Hajazaliwa na uganga lakini anautafuta uganga.
Okay.
Ndio maana mganga aliye na uganga aina tatu ni wagumu.
Ni wagumu.
Ni wagumu.
Wagumu kufanyaje?
Wagumu kuzaliwa hivyo.
Hawapatikani.
Hawapatikani kirahisi.
Sawa. Nisije nikasahau swali hili. Wewe, ina maana mama aliingia agano na shetani juu ya kuzaliwa, ilikuwa ni maagano kati ya mama na mganga au ni nini?
Sio maagano, sio maagano.
Yeye alienda kuangalia kizazi.
Kwa nini kuna shida?
Maana kizazi kilikuwa kimegoma, hazai.
Yeah.
Amezaa watoto wanne, lakini ikagoma kizazi. Na wakati ule yeye mama akiwa anajiona kuzaa ninaweza nikazaa bado ni mdogo, ndiye akaenda kwa mganga kutafuta uzao.
Ndio. Okay.
Sasa akakuta ila aliyeambiwa kwamba kuna mtoto utazaa mtoto wa mwanaume ambaye jina lake ataitwa fulani, kama anavyoandaa Mungu.
Mm. Mm.
Mungu anamwandaa mtumishi wake. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, ndivyo Mungu anavyoandaa.
Mm. Mm.
Na shetani anamwandaa
Kabla hajazaliwa.
kabla hajazaliwa, kwa sababu anajua kwamba kuna fulani atazaliwa ndiye atafanya kazi yangu.
Mm. Sawa.
Sio kwamba alifunga agano, yeye alienda kutafuta uganga akakuta hayo.
Sawa. Tuko tumefikia pale masharti.
Sawa sawa.
Tuendelee hapo kwenye masharti ambayo ulikuwa umepewa na nani na yule mganga uingie rasmi kwenye hiyo kazi, ukabidhiwe vitu fulani.
Sasa masharti, kwa sababu nimezaliwa nikiwa na aina tatu ya uganga, lazima masharti utoe mama yako kafara.
Okay.
Na kumtoa mama yako kafara ili ya ile kundi la majini litulie, ufanye na makundi mawili kwanza kazi nayo,
Mm. Okay.
maana usipofanya hivyo hayawezi yakakaa pamoja, kwa sababu majini yanahitaji damu.
Mm. Okay. Mm.
Sasa kufanya kazi kwa pamoja hayawezi mpaka haya yale damu yanywe damu, alafu yatulie, yawaachie hawa wawili
Wafanya kazi.
wafanye kazi kwa muda.
Mm.
Utakapofika muda nao watakuwa wametulia, halafu kundi hili linaanza kazi.
Okay.
Ndivyo hivyo masharti yalikuwa ni hivyo.
Ulivyopewa masharti nini ulifanya?
Masharti niliyopewa,
Mm.
tuseme labda Mungu alikuwa ameniandaa kufanya kazi yake,
Okay. Mm.
kwa sababu kazi niliyoifanya ni kubwa sana kwa shetani, lakini nikashangaa, nikawa sijisikii vizuri mama yangu kumtoa,
Mm. Okay.
kwa sababu
Mm.
kuna michezo ya kiganga kipo.
Ndio.
Mchezo wa kiganga kuna uchwezi, Wasukuma wanaita uchwezi, nilishacheza.
Mm. Yeah.
Kuna mwingine unaita umanga kwa Kisukuma, nilishacheza.
Mm.
Maana walimaliza kama ng'ombe watano kwangu, wanakula mbuzi, sielewi ulikuwa ni wangapi, maana wiki na kitu, ni wengi, watu wengi.
Mm.
Unapelekwa polini, halafu huko huko ndio unaanza kufundishwa miti. Halafu unapofundishwa miti
Hiyo ni uchwezi au ni nini?
ule ni umanga.
Tuelezee vizuri umanga ni prosesi zake ni zipi na zipi?
Yaani ni michezo ambayo ya kiganga ili kazi yako ifunguke vizuri ya uganga, yaani watu waje wengi.
Mm. Mm.
Ina maana ukiwa hujaifanya hiyo kazi, ina maana uganga utakuwa watu hawaji, kwa sababu umefungiwa kwenye kazi nani, kwenye mchezo ule lazima ucheze.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni hivyo.
Kwa hiyo ni kutoa ng'ombe?
Sasa wale waliokuwa wamekusanyika ni watu wengi, lazima watumie mboga za nyama, mbuzi, nini, lakini na mganga naye atapeleka ng'ombe ambaye anakutengenezea.
Mm. Mm. Okay.
Lakini walikula kama ng'ombe watano.
Mm.
Mbuzi wenyewe siwaelewi walikuwa wangapi, kwa sababu watu walikuwa wengi.
Mm.
Lakini hawa wachwezi nao ilikuwa ikafikia wakati ninapoangalia wachwezi wanatakiwa nao waje wacheze ili kazi ifunguke tena.
Mm. Mm.
Kabidi waje wacheze, nao walikaa kama siku 6, na kila siku walikuwa wanakula mbuzi.
Mm.
Kila siku.
Kila siku, kwa sababu hawali mboga za majani.
Mbuzi mmoja.
Ni subutu mboga za majani ukiwa umewaleta.
Au ni watu.
Hao ni watu.
Eh.
Ni watu wanakuja kujenga kanyumba kadogo ambapo wanakutengenezea mambo fulani.
Mm. Okay.
Alafu wanakuchezesha.
Mm.
Nao walimaliza mbuzi 6, lakini sasa wakiwa wanakula mboga kila siku, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, lazima uchinje mbuzi, kesho yake tena mboga wameshamaliza, chinja tena.
Mm. Mm.
Lakini wanajenga kanyumba kachache tu, lakini hakaishi mapema. Wao kazi yao ni kucheza cheza tu, wakienda porini wanakuja na miti miwili au mitatu, basi wanakuja wanatulia, tayari wanaanza kucheza tu, tayari mboga, nyama tu, wao nyama tu. Kazi yao ni nyama tu.
Okay. Mm.
Sasa ukimaliza pale tayari tena kazi yako inaanza kufunguka, inaendelea.
Mm.
Inawezekana tena ukimaliza hayo yanakuja mengine tena.
Mm.
Lazima yawepo mengine, kwa sababu makundi ni mengi ambayo yanakuja kwa ajili ya kazi.
Mm.
Ukimaliza hili inakuja jingine nalo lifanyie.
Mhm. Sawa. Ehe, baada ya ile nini ile kuambiwa utoe kafara kama mama vile, nini kiliendelea pale?
Baadaye sasa aliponiambia kwamba nitoe kafara, mimi nikawa sikubaliani nalo kwa sababu mama nikiwa ninampenda.
Okay.
Sasa nikamwambia sasa kama nikitoa kafara
Mm. Mm.
mama, je, sitatoa kafara nyingine?
Mm.
Yeye akasema sisi hatuelewi, maana ni mambo ya kiukoo kwako, kwa sababu wewe huwezi ukatoa kafara kama ukoo wako hujafanya mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Lazima unatoa kafara kulingana na ukoo wako ulivyokuwa unafanya, na yale mapepo ambayo yalikuwa yanawaingia wale wa zamani wanaofanyia kazi hivyo hivyo, lazima na wewe ufanye hivyo hivyo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wao utatoa kafara, kama mambo mengine yataingia tayari utakuwa unatoa kafara.
Mm.
Sasa mimi nikasita kutoa kafara.
Mm.
Basi niliposita kutoa kafara, yule mganga akasema, unajua kuvunja maagano?
Mm. Mm.
Nikamwambia sijui.
Mm.
Kwa nini unakataa kumtoa mama yako kama hujui kuvunja maagano?
Mm. Ndio, ndio.
Mimi nikasema kama nimempenda mama siwezi nikatoa.
Mm.
Kasema hivi sasa, yule mganga alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ananitengenezea.
Mm. Mm. Okay.
Yule ni mama tuseme ni mama mkubwa ambaye anaweza akanizaa, yeye ni mkubwa.
Mm. Mm.
Akatoa masharti, akasema hivi,
Mm. Mhm.
sasa wewe kama utoi kafara,
Mm.
kwa hiyo unatakiwa sasa
Mm.
unioe huyo mama
Huyo mama ambaye yupo kwa mganga, huyo kwa
ambaye yule mganga alikuwa ni mama, yule mganga ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anatengenezea.
mganga alikuwa ni mama. Sawa sawa.
Akasema lazima sasa kuoana ndio kuvunja nini?
Maagano.
Maagano.
Mm.
Akasema mimi siwezi.
Mm.
Akasema hivi, sasa mimi nakuomba kama wewe unaona si au ni aibu kunioa mimi,
Mm. Mm.
mimi nitatoa ng'ombe 10 na hao na watano.
Watano. Mm.
Mimi nikamwambia, lakini hayo baadaye nitaangalia kama inawezekana
Atoe ng'ombe 15 kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kuoana ili kuvunja mapatano.
Kwa hiyo akulipie mahari wewe ili uishi naye,
Yeye alipie mahari, alipie yeye mahari ili mimi nikubali.
ili wewe ukubali. Okay.
Nitakapokubali tayari ule uganga unahamia kwake.
Ah, sawa
Maana utakuwa umehamia kwake, yeye ndiye atafanya kazi hiyo, atakuwa kama amejitoa Kafara yeye kwa ajili ya kufanya nini?
sawa. Ah, ile kazi.
Hiyo kazi.
Mm.
Sasa mimi nikawa nimekataa.
Mm.
Sasa ndio ikawa mashindano.
Mm.
Yeye akasema kwamba
Mm.
kuna mambo mawili,
Mm.
kuwa mzima au kufa.
Okay.
Na mimi kwa kweli sikuhofu chochote katika maisha yangu, sikuhofu kabisa.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa kama ni hali hiyo basi tutaona mbele kwa mbele.
Mm. Okay.
Basi ikawa mashindano.
Mm.
Sasa kuna siku moja akaniambia, sasa njoo tuvunje maagano yale ili mambo hayo yaishe.
Mm. Mm. Okay.
Kanipatia dawa nyeusi kwenye uji, kaikoroga kwenye uji, nikanywa.
Mm. Mm. Mm.
Kanipa nikanywa.
Mm.
Nilipokunywa, kumbe ile dawa ni yale ni dawa ya majini.
Okay.
Sasa ile dawa ya majini
Mm.
sasa ndio akawa anapopuliza kule, anakuwa ananiona kule niliko, hata kama nitoroke niende wapi atakuwa ananiona.
Mm. Okay.
Mimi sielewi.
Mm.
Sasa ilifikia wakati
Mm.
nikatoka kwangu, tukaenda naye mpaka nyumbani kwake.
Mm. Ndio.
Nilipofika nyumbani kwake, ng'ombe alikuwa nao wengi zaidi ya 100, yeye yule mama.
Mm. Mhm. Yeye. Mm. Okay.
Sasa akanionyesha, penda nakupa yule ng'ombe, tayari tunahama maeneo haya.
Mm.
Sasa mimi nikasita kwamba haya mambo nayafanyaje, na mimi nina mji wangu na kazi ninayoifanya, ng'ombe ninao, mbuzi ninao, pesa ninayo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sikukubali.
Okay.
Ilifikia wakati nikatoroka, kwa sababu tulienda pamoja.
Mm.
Nikatoroka kule, nikaenda mpaka nyumbani.
Mm.
Akatuma kijana wake kunijia, mimi nikakataa.
Mm. Okay. Mm.
Basi ni chanzo sasa mambo yakaanza kuharibika.
Okay.
Sasa ikawa anapotengeneza kule
Mm.
ile dawa aliyoniwekea, lazima nisilale nyumbani.
Unalala wapi?
Unaanza kukimbia usiku na mchana, uelewi unaenda wapi,
Mm.
ujijui unaenda wapi.
Mhm.
Lakini fahamu zinapotokea zile fahamu, tayari unakumbuka hivi naenda wapi.
Mm.